J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mpaka sasa hivi mimi nikwambie tu kweli, kuna magari ambayo tutaondoka nayo zaidi ya 30 ndani ya mkoa huu. Naweza nikakuonyesha hata message ya magari ambayo tumeorozesha yanakwenda mkoani Tanga kutoka hapa Dar es Salaam, na safari inaanzia pale. Njooni pale, nafikiri tarehe 17 sisi tunaondoka, njooni pale klabuni. Yamefika 52, magari 52 tunaondoka hapa, msafara mmoja. Na tutawaomba serikali ya Tanzania, tunawaomba serikali ya Tanzania watupe escort ya mbele na escort ya nyuma, ikiwezekana na maaskari wa kutosha, ili msafara uende kwa usalama. Tunakwenda Tanga kumuua JKT. Kama imeshindikana kabisa, basi watume JKT waeke wanajeshi na escort zao, ili msafara wetu uwe mzuri, kwa sababu wafalme wanatoka Dar es Salaam wanakwenda Tanga kwenda kumkandamiza mtu. Sasa kitokana na msafara kuwa mkubwa zaidi ya magari 52 yanatoka hapo kwenda kule, na mpaka sasa hivi tumepata message bado magari matawi yanazidi kuongezeka na magrupu wanazidi kuongeza magari. Kuna uwezekano kabisa akafika hata 80. Tunaomba skoti, ikiwezekana tumeshindwa kabisa, basi watupe hata traffic mmoja akae mbele mwingine akae wapi, kwa ajili ya kusimamisha magari yanayokwenda kasi njiani huko, na sisi tuende kiufalme ndani ya mkoa wa Tanga na turudi na ushindi mzuri.
Mbona kama ndo kombe sasa hivi?
Yani hiyo ni shamra shamra ya kuonyesha kwamba Dar es Salaam Young Africans jambo dogo kwako, sisi kwetu kubwa. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa nini Yanga wanafanya hivyo? Sisi tayari wakati Engineer Hersi anakuja hapa na kumteua mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Ibrahim Samuel na kuweka kabineti yake Ibrahim Samuel, akina Jimmy Kindoki, akina Jeche na akina Nico, sio? Bado afisa habari naye alitengeneza uongozi wake. Au sio bwana? Ukiangalia ndani kuna akina Lwatani, kuna mwenyewe Ali Kamwe, kuna akina Privadinho na wengine wengi. Kilichofanyika ni nini? Wakati Engineer Hersi ya Simba anaendelea kushinda shinda zile mechi za mangamungamu zile, anaendelea kushinda shinda kipindi kile, Engineer Hersi alikuwa anatengeneza kwanza kwa wanachama wake, kuwafundisha wanachama wa matawi yote Tanzania kupitia Ibrahim Samuel, sawa, mkurugenzi wa mashabiki Tanzania, kuwapa semina mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans kwamba timu kuna matokeo matatu tu: kushinda, kufungwa na kudraw. Mkiona timu yenu imefungwa, simameni muwapigie nini? Makofi. Nikuulize wewe, timu gani Tanzania ikifungwa mashabiki wake huwa wanapiga makofi?
Yanga.
Ni Yanga pekee yake. Kuna timu nyingine imeshawahi kufanya hivyo?
Hadi mshai kutoa hadi.
Hayo ni matunda sahihi ambayo yametolewa na mkurugenzi Samuel katika matawi na mashabiki wake, kuwaambia semina ni kwamba lazima muwe hivi, mkishinda furahini, mkifungwa furahini, na mkitoa draw furahini. Ndio maana mimi ukiangalia katika kazi zangu zote mnazonioji, tukifungwa sisi lazima nikwambie man yashkuru kalillah hata kathira jidda. Asiyeshukuru kidogo hata akipewa kikubwa aweze akafanya nini? Akashukuru. Sisi ni Yanga. Sisi tumefunzwa kushukuru. Tukishinda tunashukuru, tukitoa draw tunashukuru, na tukifungwa tunashukuru. So tunapiga makofi kwenye kushinda, tunapiga makofi yani kwenye kushinda tu, kwenye draw tunune, kwenye kufungwa tunune. Hatuko hivyo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho vilabu vingine vyote Afrika Mashariki na Kati hawana kwa mashabiki wao na wanachama. Tunacho sisi tu peke yetu. Na ndio maana nakwambia gari zaidi ya 50 mpaka sasa hivi. Maana mimi nimeangalia jana nimekuta gari 37. Leo ndugu yangu ananikumbusha kumbe ni magari 52. Sio? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kumbe gari zikawa 80. Kwa nini tusiombe escort ya kutupeleka sisi Tanga? Lazima tupate escort ya kutupeleka Tanga kwa sababu tunakwenda kuwapigisha kwata wanajeshi ambao bado mimi naamini wanajeshi wale hawajakamilika katika soka la mpira wa miguu.
Yes, bila shaka wewe ni mzalendo, unawaombea watani zako kwenye mechi ya kimataifa.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani alichokifanya Simba kwetu sisi sio kigeni, kwa sababu sisi ndo tumewahi kufika fainali kabla ya Simba. Nafikiri miaka mitatu au miwili iliyopita nyuma. Kwa hiyo yeye kama kafanya kwa njia zake. Umeelewa vizuri? Mimi nikwambie kitu kimoja, wapambane wanavyojua wao. Lakini mimi kumwombea dua nzuri Simba kwangu mimi ni sawa sana kumtukana mama yangu mzazi. Umeelewa vizuri? Au mimi ni sawa sana kusimama kuanza kumkashifu Mtume Muhammad, kitu ambacho hakipo. Binafsi nikwambie kutoka moyoni, afe tu.
Simba huyo.
Tena nje ndani. Sio goli moja kaka. Nje ndani.
Yaani ninapozungumza nje ndani namaanisha Morocco kwa RS Berkane afe 4, akija hapa na uchawi wote wanaofanya hapa juu ya kuweka mamvua, sio madude gani madude gani wanaojua wewe.
Pigwe.
Wale mabwana wakija wakinyanyua mikono tu, ikilala ikiamka dakika 90 kidude kimeenda. Alafu kule hakuna dakika 200. Unajua kitu ambacho ukijui, Simba Sports Club wametengeneza kanuni ambayo wewe hujui. Na kufahamisha ndugu yangu Mtita, hilo lishike na ukawaambie wenzako. Simba Sports Club wametengeneza kanuni. Sawa, na wameipeleka bodi ya ligi hiyo kanuni.
Ndio sawa.
Lengo lao kubwa, mechi inapopigwa zikifika dakika 90 kama ni moja moja, hakuna mpira kumalizika mpaka dakika 500 mpaka 600 Simba apate goli.
Kanuni mpya hiyo.
Akipata goli moja tu, ukiweka kati mpira umeisha. Hiyo ndio kanuni ambayo nyinyi hamjui waandishi habari. Na kwa nini hamtaki kuhoji vitu kama hivyo? Mnatakiwa vitu kama hivyo muviweke hadharani. Bodi ya ligi ndio mchezo ambao sasa hivi wanatembea nao, na hilo sisi tumeshalijua na tunalifanyia kazi. Mpira Simba akicheza na timu yoyote, dakika 90 zikisha wako bila bila, mpira huo hauishi mpaka Simba ashinde kwa namna nyingine yoyote, iwe kwa tuta, iwe kwa nini, vyovyote vile.
Hata kama ni siku tatu.
Hata kama mtu akiushika mpira tumbukiza golini, mpira uishe dakika 90 hakuna. Sasa hivi zitaenda mpaka dakika 500, hata kama ni mwezi, yani hata kama dakika trilioni, mpira hauishi, yani dakika zitakwenda hata milioni 500, mpira hauishi mpaka Simba apate goli.
Hata kama ni siku tatu.
Hiyo ndio kanuni wameiweka, umeelewa vizuri? Na hiyo kanuni imeshaanza kufanya kazi. Simba hao ndio watu ambao ndani ya Tanzania hii walishawahi kuishawishi bodi ya ligi. Nakumbuka Ibrahim Ajibu alikuwa na kadi tatu za njano, kama mna kumbukumbu nzuri. Mnakumbuka? Alikuwa na kadi tatu za nini? Za njano. Kilichokuja kutokea nini? Aliambiwa achague mechi badala ya kula adhabu. Umeelewa vizuri? Akachagua mechi ya kucheza ni muhimu, akaachana na mechi ambayo sio muhimu. Kilichokuja kutokea, alivyomaliza ile nani kuchagua mechi alivyoitumikia, wengine walifaidika na ile ngoma ikaishia pale pale. Kwa hiyo hata hizi dakika 500 zitaendelea mpaka Simba aone mwisho wake. Lakini sisi tunatangaza tumebakiza mechi mbili, Dodoma Jiji na Prison kutoka Mbeya. Hiyo michezo sisi tukiimaliza tunachukua kombe ambalo halijawahi kuonekana Tanzania hii. Kombe ile ambalo waasisi waliolichukua tayari wameshakufa na majina yao yamepotea. Tunapita nalo mtaani, tutapiga parade Tanzania nzima.
Paredi ya kihistoria.
Wakitaka yani bwana, nakwambia hivi, sisi ndio watu ambao tuna makombe mengi kuliko klabu yote Afrika Mashariki na Kati. Sisi hapa tuna makombe mengi kuliko klabu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, kombe la kwanza kabisa kuwahi kutokea na kuwahi kuchukuliwa na Dar es Salaam Young Africans ndio kombe ambalo tutalichukua na kupita nalo mtaani baada ya kumaliza hizo mechi mbili. Otherwise watupe sababu kwa nini tarehe 8 waliugairisha ule mchezo. Sababu tu sisi tunataka, hata kitu kingine.
Sawa. La usajili hajafunguliwa bado na ligi bado haijaisha, lakini mambo ni mengi. Oh, mara Mpanzu, mara sijui Pacome, mara Aziz Ki, mara nani. Kubwa zaidi hapa tunaenda kwa Mpanzu. Inaonekana kama nyie mnaweza mkamnasa. Vipi hiyo umeinasa?
Mimi nikupe tu za ndani na endelee kumwagia tu za ndani. Simba wanacheza na mchezaji ambaye wa Dar es Salaam Young Africans. Ni kitu ambacho kipo wazi na ni kitu ambacho tayari kuna vitu tu vichache vya kumalizia, lakini kiufupi ni mchezaji ambaye yuko pale kwa mkopo, na sisi tulipigiwa simu kuombwa aende pale, sisi tukasema hapana, mchukueni, mwacheni tu aende kwa sababu ndugu zetu hawana wachezaji. Ila kiufupi nikwambie kitu kimoja, Elia Mpanzu ataenjoy sana kama akiwa pembeni kuna mdogo wake Max Nzengeli, kulia anasimama yeye. Katikati hapo vunja na Pacome, vunja na kina Aziz Ki, utajua ile namna utakavyopanga. Ikiwezekana Max Nzengeli mlete hapa chini hapa namba 8, sawa? Juu pale nenda kampandishe Aziz Ki, juu weka Dube, pembeni nenda kaeke Max pia Nzengeli, au sio bana? Kulia nenda, kushoto nenda kamweke Elia Mpanzu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Hapo bado pembeni kuna Feitoto mdogo wangu Mtita hujui. Yuko pembeni kakaa kwenye benchi, kuna akina Chama, akina nani, wote wamekaa pembeni. Kiufupi kuna vitu vikubwa sana tunakwenda kuvifanya. Na kitu ambacho Simba ambacho hamkijui, Elia Mpanzu ni mchezaji wa Yanga muda mrefu. Sema tuliamua tu mafriji kuyaweka, ila kwa kipindi hichi kwa sababu mmetuchokoza, endeleeni kukaa naye kwa sababu yupo kwa mkopo, tumewapa tumkae naye.
Hapa kwa mkopo kidogo.
Kwa mkopo tumewakabidhi, kwani tulipigiwa simu na klabu na klabu yake, tukaona hapana, kwani kuna ubaya gani? Sisi bado ni matajiri wa wachezaji Tanzania hii. Tuna wachezaji wengi. Elia Mpanzu mmoja hawezi kuja kuisumbua Yanga, au sio bana? Kiufupi ukitaka kumjua Elia Mpanzu kama ni mchezaji wa Yanga, omba Mungu aingie finali afu uone akifika golini kama atafunga. Umeelewa vizuri?
Kuna ile ya Feitoto wa Simba wamepanda dau Simba uhakika kama 100% hivi kwenda Feitoto kwenda Simba.
Yaani Feitoto enda akacheze kwa ganga kienyeji.
Yes.
Hicho kitu hakipo ndugu yangu. Yaani Feitoto tumemtoa hapa, tumempeleka Azam, mikataba tulioweka tunaijua sisi, na hao unawazungumza walimtaka muda mrefu kweli. Waliweza? Waje waweze sasa hivi ni kitu ambacho hakipo. Fei bado ana mwaka mmoja unakumbuka eh? Na Azam, sio?
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Fei anarudi alikotokea. Ni kitu ambacho kipo, kitu ambacho kipo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga mpaka sasa hivi kwa Aziz Ki tunafahamu kabisa na mdogo wetu Clement Mzize, mabilioni ya hela yameshamwagika pale. Kwa hiyo hilo lazima niwaambie tu na niweke wazi, mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, msije mkapata taharuki ya aina yoyote. Clement Mzize biashara bora kabisa kutokea ndani ya Dar es Salaam Africans. Aziz Ki biashara kubwa sana imefanyika ndani ya Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo mchezaji ni pesa bwana, au sio bwana? Na mchezaji ni biashara. Sisi wenyewe binafsi kama influencers tumekubali kila kitu kitokee, na tunawaambia mashabiki, anaondoka Aziz Ki, Faisal Salum anakuja kuziba hilo pengo vizuri tu. Kama wewe umwamini Faisal sawa, lakini kama unaujua ukali wa Faisal Salum mtoto, kuwa tayari kuja kumpokea. Umeelewa vizuri?
Hamna mashaka wakiondoka hao wachezaji?
Mashaka ya nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Alikuwepo so hivyo, alikuwepo Nabi, alikuwepo Feitoto, alikuwepo nani Mayele, sio? Walivyoondoka engineer alifanya nini? Kuna pengo liliona?
Hapana.
Akaja akaondoka Gamondi hapa. Sawa? Kuna pengo liliona?
Hapana.
Ameondoka mdogo wetu yule beki yetu ya kulia wanamuita Romarisa. Kuna pengo umeliona?
Hapana.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ameondoka Ramovic. Sasa hivi tuna huyu hapa nani Mwarabu hapa, sio bwana? Kiufupi nikwambie kitu kimoja. Yanga ukitaka iumbe engineer Hersi aondoke na GSM aiache kabisa Yanga.
Yanga ndio Yanga itayumba.
Tutaanza upya. Lakini sio kuuzwa kwa wachezaji. Hakuna kitu ambacho mimi niliogopa kama engineer kutoa go ahead au sio bwana ya kuondoka Professor Nabi. Niliumia sana na ni mshabiki ambaye nidiriki kumpigia Ali kama moja kwa moja. Nikamwambia Ali, hichi kitu mnachokifanya kweli viongozi wa juu nyinyi mlikaa pembeni mkashauriana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo niliumia, lakini mwisho wa siku alichokuja kufanya engineer, kaka engineer unajua nini ambacho unakifanya. Kwako mkubwa.
Akawasaulisha kila kitu.
Katusaulisha kila kitu, na sisi Yanga tuna matatizo. Yanga kila anayekaa anawekwa. Kwani mimi nikwambie kitu kimoja. Back to back mara 4 aliyopigwa Simba nani Nabi alikuwepo? Si alikuwepo Gamondi? Watu walitegemea kama atapigwa back to back mara 4. Alafu eti sisi tutoke unyoya. Eh bwana, majibu sahihi. Njoni finali, sisi tunaenda finali, tukutane pale, tujue nani ambaye ametoka unyoya.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana kaka, asante.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.